ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. So mimi nasema saa hii nayo tuna support broad based government ambayo tuko sisi wote hapo kwa broad based government. Na the same time kwa hiyo broad based government tunataka watu wetu wapate nafasi ya kazi, si ndio? Wakina Mbadi wako kwa pesa, tunasikia pesa inalala huko Nyanza, inalala Homa Bay. Tunataka hiyo pesa ikue kwa wamama wetu wa chama. Wale wanauza omena wauze mbuta, wale wanauza mbuta waanze duka. Si tuambiwe tu tuko broad based, na ukiangalia mtu anasema kwa broad based ameparara kuliko mtu ako nje ya broad based, si ndio? Wakina Opiyo Wandayi ke, nini juzi nini ilikuwa nachukua na inaitwaje hii kampuni inaitwaje? Kentraco walikuwa wanachukua watu. Tunataka tuwajue ya kwamba hizo vitu inakuja kwa chair ladies na chairman wanagawa kwa vijana. Isikuwe ya kwamba tuko broad based na watu wengine ndio wanasikia hiyo raha. Namna hiyo. The same time wakina Joe wapee watu nafasi. Wakina nani, wakina Oparanya waandike watu ili to make sure. Tulia mrembo, tulia mrembo, tulia. Unaona? So hiyo ndo naomba ya kwamba hao watu wetu wasaidie watu we. So mimi nikimalizia, mimi juu nimekuja nimepata mulisha nini mambo yenyu, lakini mimi kama Gaucho, mimi bado hakuna mali nimeandikwa. Ni vile mimi nakula jina Raila Odinga vile Wakristo wanakula jina ya ye. Namna hiyo. Si namna hiyo. Unajua ukiamini Yesu sana na unafast na unafunga atabariki we. Sasa mimi pia nafunganga na jina Raila, naomba jina Raila na mimi imefanya mimi nikuwe hii. Hivyo. So mimi nasema ya kwamba tuko kwa hii government, na niliona juzi watu wakisema Ruto eti kila mahali watu wakienda kwa klabu wakisha kunywa pombe ni Ruto must go. Wakikuwa na mabibi zao kwa nyumba Ruto must go. My friend, saa zingine nyinyi vijana wengine hamjui history ya Kenya hii kidogo, nataka niwaambie. In 1969 wakati Kenyatta alienda huko Nyanza, Wajaluo waliuliwa sana kwa kusema ya kwamba Oginga Odinga alikuwa aanze chama inaitwa Dume. Wakati walisautia Kenyatta ya kwamba Dume, Wajaluo waliuliwa kutoka Kisumu mpaka Ahero. Unaona, in 1969 kusahau tu kuambia Kenyatta ya kwamba tunaanza chama ya Dume, kuitwa Oginga Odinga Dume, waliuliwa kutoka Kisumu mpaka Ahero. Hiyo ni 1990, 1969. Kwa nini hawakusema Kenyatta must go? In 2000, in 2007 Kibaki alipeleka watu wengi sana, waliua Kithuru Michuki, waliua watu wengi sana. Kwa nini hawakuambia Kibaki must go? In 2013 mpaka 2017 Uhuru Kenyatta through Kibicho walipeleka watu wengi sana River Yala. Wale walijaribu kusema Uhuru must go, walipelekwa Yala na gunia. Kwa nini agency hawakukuja kusema ya kwamba Uhuru must go? Kwa nini hii mambo ya must go wakati ya Moi ndio hii mambo ya must go in 1982 wakichora ya kwamba watoe nani, watoe Moi. Wale walikuja kuchora kutoa Moi ilikuwa na kina Njonjo, wakawekelea Raila Odinga mpaka leo wanasema Raila Odinga alikuwa anachora kupindua serikali. Raila hakukuwa MP, Raila hakukuwa councillor, Raila hakukuwa senator, Raila hakukuwa kwa nini yote ya polisi. Kwani angeconvince aje majenerali ya polisi ya kwamba ama jeshi wapindue Moi kama si eti Mount Kenya? My friend, watu si wajinga. Tunajua ya kwamba Ruto zingine hafanyi vizuri, but msikuwe ya kwamba kama tribe ingine kwa kuongozi mnatuletea kisirani mingi eti yo Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Mimi nataka niwaambie, mtu anafanya Ruto aende nyumbani ni mtu mmoja tu, ule mzee mliita mganga, mchawi, mtu wa standawili, aende atairi, si ndio? So walisema Raila Odinga ni mgoroki. So my friend, Kenya lazima tuende na lazima tupendane na tusikuwe ya kwamba leo wana masaji nani huyu Matiang'i, wanadanganya Matiang'i inaweza kuwa president. My friend, simpee Kalonzo alipea nyinyi 2013. Simpee president. Kama mko genuine, si Kalonzo alijoin nyinyi 2013 na akasema kama Raila Odinga sasa kokota. Mlisema Kalonzo mnampea 2013 mkamuosha. Saa hii Gachagua kama uko genuine, pea Kalonzo uongozi. Wacha kujifanya Matiang'i ambao pia aliua watu wengi. Matiang'i hakuna kitu amefanyia hii Kenya tunajua. Kama mko genuine, peni Kalonzo. Lakini hii mambo ya masaji tumedanganya Matiang'i eti mtukasirishe sisi na Wakisii. Tunaenda soko moja na Wakisii inaitwa Ndio Siri. Na tunaenda hospitali moja inaitwa Tabaka. So sisi hatuwezi pigana. Juzi pea kijana mwingine mlevi ajui hata kutengeneza nywele anaitwa Salasya kukuja kugonganisha Wajaluo na Waluhya. Wajaluo na Waluhya sisi ni majirani, sisi ni masimeji, hatuwezi pigana. Hii mzigo mulisema Ruto ni God sent, ni mtu ameokoka amejua Mungu. Sisi tunasaidia nyinyi kununua Biblia. Sisi na Raila na watu wa Raila tunasaidia nyinyi kulinda hii serikali. Mkitaka Ruto atoke, Ni huyu mtu mliita mganga, lakini saa hii sisi tuko na William Ruto, tuna support broad based government. Mkisema mtaki serikali ya Ruto, wale watu wenyu ambao kwa serikali wote wa resign watoke, ndio tujue mpendi Ruto, si ndio? Na sisi tunaambia President William Ruto na Raila Odinga, please peeni vijana kazi, vijana wana kazi, vijana wako nini, vijana wako na stress mpaka wanatamani hata sumu ya kuwaua. So mu make sure mme empower vijana, lakini mimi kama Gaucho nitawawachia nyinyi ngiri 10 kwa sababu sikuwa nimepanga. Na mimi Gaucho bado na hustle kidogo, na kwa sababu niko na Raila Odinga, niko na Raymond Omolo, niko na John Mbadi na Opiyo Wandayi, na mimi ni kijana wa Raila Odinga mdogo. Nikitoka hapa bila kitu mtasema huyu Raila Odinga anachezea watu. Sikuwa nimepanga kuja hapa, lakini juu mimi niko kwa broad base, nitawachia tulia. Wachana nayo, wengine wafanye nini? Wachukue. Ule mtu tunataka juu ni mtu mmoja tu peke yake, Raila Amolo Odinga. Ndio. But mimi kitu nasema Rio ni Mkikuyu. Usikatae kumchagua ukisema eti ODM ni Wakikuyu.
Siku zote tuko nyuma yako Rio.
Hiyo hapana.
Kweli. Ongea vizuri Gaucho.
Raila Odinga hana ukabila. Usikatae kuchagua Flo eti kwa sababu ni Mkamba. Raila Odinga hataki ukabila.
Watu wa nyumba.
Usitaraji kuchagua mtu mwingine kwa sababu ni Mluya.
Mora, Kisii.
Hapana, ama usikatae kuchagua mtu kwa sababu kifo ya mfuko yake. Umpee kitu kwa sababu ODM ni ukora. Hakuna mali mtu utapewa tu pesa umekaa tu hivi eti tunaletewa pesa. Lazima ukuwe na ukoo.
Ukora.
So mimi kwa saa hii wale vijana wako hapa, please msikubali muamuliwe mtu, muende kwa debe.
Sawa.
Mtu anafaa kuambia ruka na ulizi swali ni Raila Odinga. Hao watu wengine wote ni raia. Msikubali ODM irudi chini. ODM Raila Odinga anataka iende wapi? Juu. Kwa sababu tuko na matarajio mingi, hata kama tuko kwa hii ndoa ya mpango wa kando, hatujui nini inaweza tokea huko mbele. Sisi tunajua Raila anazamuka asubuhi aseme huyu mwanamke matako yake si mzuri. Na tena amesema tutoke kwa hii nyumba. Ule ni Raila. Ule ni Raila. Raila ako na jina tano. Tuko na Raila Odinga, tuko na Agwambo, tuko na Tinga, tuko na Baba na tuko na Okengo Nea. So ina depend saa zile anaongea amevaa koti gani. Saa hii anaweza kuwa amevaa koti ya Raila, akitoka hivi kumbe ako Okengo Nea. Akifika pale hivi tena Agwambo, akifika mbele ni Baba. So hatujui saa hii bado ni Raila. Anytime anaweza ongea kama ba, si ndio? Nitawachia. Tulia. Nitawachia nyinyi ngiri 10 kwa sababu wakubwa wangu hao ndio wameenda. Mimi Gaucho bado na hustle kidogo, na Mungu azidi kuwabariki, mfanye election ya free and fair.
Gaucho siku zote.
Niweke
Gaucho.
niweke.
Hapana.
Madam Jakuwa.